Akiunguruma tu ujue kuna jambo. Ndiyo, ni Simba Sports Club. Wana Msimbazi hawa, wana mabadiliko hawa, timu yenye mafanikio zaidi kimataifa. Simba Sports Club, Simba nguvu moja, jana, leo, milele.
Uhali gani? Mimi ni mzima wa afya. Karibu sana kwenye Shabiki Ndakindaki leo, siku nyingine tukitazama zile stori kubwa ambazo zimegonga vichwa kwa takribani juma zima kupitia kwenye klabu yetu wekundu wa Msimbazi Simba. Tutazama pia mchezo wa mwisho wa raundi ya kwanza ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Majimaji FC, mchezo ambao umemalizika kwa rungu 4-0 katika dimba la taifa jijini Dar es Salaam. Lakini juma hili pia kikosi chako pendwa cha wekundu wa Msimbazi Simba kilipata mwaliko rasmi kwa balozi wa Uturuki hapa nchini Tanzania kwa ajili ya kujiunga ama kujumuika kwa pamoja kupata chakula cha jioni na wachezaji pamoja na viongozi wa Simba Sports Club. Kwa kipindi hiki pia leo utapata kumsikia na kumtazama John Raphael Bocco, nahodha kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, akizungumzia maandalizi ya kikosi cha Simba kuelekea kwenye mchezo wa pili wa ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Ruvu Shooting ambao tunakwenda kucheza muda mchache kuanzia hivi sasa. Karibu sana. Jina langu ni Khalid Mhina, tuungane pamoja mpaka pale nukta ya kipindi hiki. Karibu sana.
Simba, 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 Simba.
Simba Sports ni chama la wana wa unajua, damu yako nyekundu, kwa mshabiki wa Simba hujajijua. Yanga ni vibonde wetu, hakuna asiyejua, pia ndiyo mke wetu, ila anajichubua. We shangilia we Mavugo we Simba Sports, shangilia we Kichuya we Simba Sports. Naipenda Simba mshabiki wa damu mie, naipenda Simba toto Msimbazi mie, naipenda Simba mshabiki wa damu mie, naipenda Simba toto Msimbazi mie. Taifa kubwa Simba, chama la wana Simba, ninaipenda Simba. Taifa kubwa Simba, chama la wana Simba, ninaipenda Simba.
Naam, tumerejea sasa kwenye Shabiki Ndakindaki na tuanze kuzitazama taarifa ambazo nimekusanyia siku hii ya leo, tukianzia kwenye mchezo wa mwisho wa raundi ya kwanza ligi kuu soka Tanzania bara ambao ulipigwa juma lililomalizika katika uwanja wa nyumbani wa Simba Sports Club, uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, mchezo ambao ulimalizika kwa Simba Sports Club kuondoka na ushindi wa goli 4-0. Goli mawili yapachikwa naye John Raphael Bocco mnamo kipindi cha kwanza na magoli mawili yapachikwa naye Emmanuel Okwi mnamo kipindi cha pili. Magoli hayo manne yalifanya Simba Sports Club kumaliza mchezo ukiwa na jumla ya alama magoli 4 na kuwafanya kumaliza raundi ya kwanza mzunguruko wa ligi kuu soka Tanzania bara ikiwa jumla na alama 35 kileleni, ikiwa wameachana na pointi takriban 5 na nafasi ya pili. Mchezo huu unakuwa ni mchezo wa 4 mtawalia kwa Simba Sports Club tangu mchezo wa mwisho kupigwa Disemba 30 dhidi ya Ndanda FC mpaka mchezo huu wa 4 dhidi ya Majimaji. Simba Sports Club wameshika dimbani bila kufungwa hata mchezo mmoja. Katika mchezo hii minne, Simba Sports Club wamejikusanyia pointi zote 12 na jumla ya magoli 12. Tutazame hapa magoli haya ambayo yalipachikwa na washambuliaji wetu John Bocco pamoja naye Emmanuel Okwi kwenye dakika 90 za mchezo huo dhidi ya Majimaji FC.
Saidi Ndemla nyanyua pembeni kumtafuta Shomari Salum Kapombe, anao sasa mpira wake kona ya tatu. Kama Majimaji wameotea mara tatu, Simba naye amekuwa bora zaidi,
Zamani walikuwa wanasema makocha wanakuambia kwamba wewe kama mshambuliaji usiache usione aibu kuotea. Unaweza ukasaulika, ingawa siku hizi sio rahisi kusaulika.
anakwenda kuchonga kona ile. Ni Shiza Ramadhani Kichuya kishaingiza kona ndani kule, kataa kwa kichwa, kwasi asante ndani, John Bocco kusarudia, John Raphael Bocco, John Raphael Bocco anaandikia Simba bao la kwanza, piga ni kupiga kwenye lango la Majimaji, pia kanakwamia wavuni. Kona ya Shiza Ramadhani Kichuya ikatembea kwenye vichwa vya wachezaji wawili watatu. Ibn Ndemla ndani kule yuko John Raphael Bocco, John Raphael Bocco once again. Oh, Johnny Johnny, John Raphael Bocco kwa kichwa chake kile kile anaiandikia bao la pili Majimaji FC. Bila shaka Simba unamuuliza John, unaifunga tena Simba? Kujibu ndio. Kaunganisha mpira wake moja kwa moja ukaenda kambani. Simba 2 Majimaji bila.
Nilisema Ibwe kwamba walinzi wa Majimaji kwa kweli hawako makini sana, wanajiamini. Unaangalia John Bocco anatoka upande wa kwake wa ndani anaenda kupiga kichwa, wao wamemwangalia. Kipepe ni mchezaji mrefu sana, lakini nashindwa kuelewa kwa nini anashindwa kufanya coverage kwenye mpira juu, na goalkeeper hajajipanga vizuri.
Said Khamis Ndemla alichungulia iliko akaona John Raphael Bocco amesimama eneo.
Ni kweli kabisa, unaona makosa ya walinzi wa Majimaji. Ile kona imepigwa, Captain Hassan akaukata ule mpira ukarudi golini, na kosa la Salim Malande ambaye alikuwa ameshapotea kwenye nafasi, na unaona walinzi wawili wa Majimaji wanashindwa kumdhibiti Okwi, kitu ambacho ni makosa sana, na hiyo itawagharimu sana walinzi wa Majimaji.
Kona ya Shiza Ramadhani Kichuya imemparasa Hassan Hamis nahodha wa Majimaji, mpira ukaingia ndani kwa kutana na Emmanuel Okwi. Nafasi nyingine anatengeneza Simba kwenda nje. Emmanuel Okwi alikuwa akitaka kufanya tena sababu.
Ni goli.
Wanaondoka tena Simba. John Raphael Bocco chanja mbuga kuelekea langoni mwa Majimaji. John Raphael Bocco anachanja mbuga vizuri. Bocco pitisha pembeni kule, yuko Emmanuel Okwi. Okwi kamua kwanza, Okwi Everstein. Emmanuel Arnold Okwi anaandika bao lake la pili la mchezo. Emmanuel Okwi anatoka sawa bin sawia na John Raphael Bocco, wote akifunga mabao mawili katika mchezo kwa siku ya leo. Kazi nzuri maridadi ikifanyika na John Raphael Bocco. Simba 4, Simba 4, Majimaji bado 0. Emmanuel Arnold Okwi akirejea tena kambani.
Na hii ndo kazi ya washambuliaji. John Bocco kama mshambuliaji hakutaka kurudi nyuma, alikwenda zaidi mbele, na unaona walinzi wa Majimaji wote walikuwa wamemfuata Bocco kabisa Okwi.
Naam, ni goli la Emmanuel Arnold Okwi akipatia Simba Sports Club na akikamilisha jumla magoli yake 12 kwenye raundi ya kwanza ya ligi kuu soka Tanzania bara, huku akikamilishia idadi ya magoli 35 klabu yake Wekundu wa Msimbazi, lakini pia kuifanya klabu ya Wekundu wa Msimbazi kukaa kileleni kwa jumla ya alama 35 kwenye raundi hii ya kwanza. Lakini pia Simba Sports Club imekwenda kuweka historia nyingine zaidi kwa klabu hii ya Majimaji FC kwa kuweza kuifunga kwa takribani miaka 20. Mara ya mwisho Majimaji anaifunga Simba ilikuwa ni mwaka 1998 na ni takriban miaka 20, umri wa mtu mzima huu ambapo Majimaji imeshindwa kufurukuta kwa Simba Sports Club, na hiyo imedhihirika juzi kwenye mchezo wao dhidi ya Simba ambao ulimalizika kwa rungu hizo 4-0. Tukiachana na mchezo huo wa mwisho wa raundi ya kwanza, turejee sasa kwenye kuelekea kwenye raundi ya pili ya ligi kuu soka Tanzania bara ambapo leo Simba Sports Club itashuka dimbani ikiumana na Ruvu Shooting. Lakini tukumbuke pia Simba Sports Club imemaliza mzunguko wake wa kwanza bila kupoteza hata mchezo mmoja, kwa maana ya kukosa pointi 3 dimbani. Michezo mingi imekuwa akishinda na michache imekuwa akitoka suluhu. Mashabiki wa Simba Sports Club wanazungumziaje rekodi hii ya Simba ambayo imewekwa msimu huu kwa kucheza mechi 15 bila kupoteza hata mchezo mmoja? Tupate kuwatazama hapa mashabiki wa Simba ambao wamezungumza na Kindakindaki kuhusiana na kumalizika kwa raundi ya kwanza tukiwa tumeshika dimbani mara 15 bila kupoteza hata mchezo mmoja.
Tukizungumzia performance ya Simba kwa kweli iko juu, tuko vizuri, tunaongoza ligi na kama Mungu akipenda tutarudi na moto.
Nashukuru kwanza kwa maendeleo mazuri ya timu yangu, utulivu wa wachezaji wangu na kusikiliza mafunzo ya walimu wao, usikivu wa viongozi wetu katika kujenga umoja wetu na kutimiza ile slogan yetu ya Simba nguvu moja.
Ruvu Shooting hatoki. Kama alikula 7 raundi iliyopita, raundi ya pili ajiandae, tutapata kipigo kikubwa. Hata kama zisifike 7, lakini nina uhakika 4, 5, tukishuka zaidi itakuwa 3 kwa sababu Simba iko moto.
Yaani mchezo ambao nilikuwa nimefurahi sana zaidi ulikuwa ni wa Singida kwa sababu tayari niliona Yanga kama atakutia mikono pale.
Mechi ambayo sitaweza kuisahau ni mechi tuliyokwenda kupiga Mwanza na Mbao. Sikutarajia kama tunaweza kuondoka na pointi 3. Ilikuwa ni mechi ngumu. Unawajua vizuri wale jamaa wanavyokutana na sisi, walitukamia vizuri, lakini tunamshukuru Mungu. Nasi pia tulijipanga, tuko vizuri, tukasimama, tukaonyesha uwezo, wachezaji wetu wakapambana.
Mzunguko wa pili tumejipanga na tumejiandaa vizuri kwa kuheshimu kila timu tutakayokutana nayo, na hata timu ambayo tunakwenda kukutana nayo tunaiheshimu sana. Ni timu kubwa, ndio maana ikaqualify kucheza ligi kuu. Kwa hiyo sisi tutakwenda kama wanajeshi ambao tunakwenda kupambana na kurudi na ushindi.
Kwanza ukimzungumzia Okwi ujue kabisa unamzungumzia mchezaji ambaye amezaliwa kwa ajili ya Simba. Hili halina ubishi. Yuko vizuri anapocheza mechi akiwa na jezi ya Simba, unamzungumzia Okwi ndio mwenye Simba yake.
Michezo yote ni migumu, lakini mchezo ambao kidogo ulileta wasiwasi kwamba itakuwaje, itakuwa vipi, ni ule mchezo ambao tulicheza na Singida United, hasa ukilinganisha uwekezaji mkubwa uliofanywa Singida United, maandalizi yao na ukubwa wa timu yao. Si timu ndogo, japokuwa ndio mara ya kwanza inashiriki ligi kuu. Ule mchezo ulitupa wasiwasi, lakini imani tulikuwa nayo kwamba sisi ni wakubwa vile vile na tunaweza kupambana na kuqualify, na kweli Mwenyezi Mungu ametusaidia tukaqualify.
Langu la mwisho napenda tu niwaambie ndugu zangu wa upande huu wa kushoto. Mimi napenda kuita upande wa kushoto. Unajua ninaposema upande wa kushoto ni wale wa matopeni. Wakae vizuri msimu huu. Uko vizuri sana. Tunakuja na safari taifa atakula ndonga tatu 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 bila taifa hapo tunapokutana naye. Raundi ya mwisho mwambie kabisa ajipange.
Kwanza nawaomba mashabiki wa Simba wajitokeze kwa wingi kuisupport timu yetu. Sisi wanachama, wapenzi na mashabiki, sisi ndio rasilimali watu. Sisi ndio tunaotakiwa tuingizie kipato klabu yetu kwa kuingia wengi uwanjani na kulipa viingilio vyetu halali. Vile vile tuwape support viongozi wetu kwa yote yale ambayo wanafanya na tuwape support wachezaji wetu.
Naam, hao ni mashabiki wa Simba wakizungumza nami kwenye Kindakindaki. Umepata kuwasikia pia wakizungumzia morali, rekodi ambayo imekuwa na Simba, lakini pia wakizungumzia mchezo ambao kwao ulikuwa ni mgumu sana, lakini Simba Sports Club ama kikosi cha Simba kiliweza kurudisha matumaini mapya na kuhakikisha kwamba wako vizuri zaidi. Lakini kikosi cha Simba pia juma hili kiliendelea kujinoa na mazoezi kuelekea kwenye mchezo wa raundi ya pili ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Ruvu Shooting ambao unapigwa muda mchache kuanzia hivi sasa. Kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kilifanya mazoezi katika viwanja tofauti tofauti, ikiwa kiwanja cha Uhuru jijini Dar es Salaam, kiwanja cha Bandari na kiwanja cha Boko Veterani. Nikuletea hapa video fupi tu ya mazoezi ambayo yamefanywa katika uwanja wa Uhuru hapa jijini Dar es Salaam, katika uwanja ambao unatumika leo kwenye mchezo wa marudiano dhidi ya Ruvu Shooting. Tutazame hapa mazoezi. Naam, na matumaini umeona uimara huo kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, forward, striker pamoja na magolikipa wakijifua vizuri zaidi. Lakini kuthibitisha kwamba kikosi hiko kipo imara na tayari kwa mchezo wa leo, tunaye hapa nahodha kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba John Raphael Bocco akizungumza kwenye kipindi hiki cha Shabiki Kindakindaki juu ya maandalizi na morale ya wachezaji kuelekea kwenye mtanange wa marudiano.
Tunashukuru kwanza mashabiki wetu kwa sapoti na tunaomba wazidi kuja kuendelea kutusapoti, kutuamini. Sisi tutajitahidi, tutapambana kwa ajili ya pointi 3 na Mungu atatusaidia, tutapata pointi 3 kwa mchezo unaokuja.
Neno la nahodha John Raphael Bocco akizungumza nami muda mchache kabla ya kuelekea kwenye mchezo huu, akizungumza akionyesha pia morali na maandalizi ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea kushuka dimbani leo. Hebu nikukumbushe mchezo wa kwanza wa ligi kuu soka Tanzania bara, mchezo ulipigwa Agosti 26 mwaka 2017 dhidi ya Ruvu Shooting. Tukumbuke sote Ruvu Shooting alilala kwa rungu 7 kwa mtungi katika uwanja ambao tunakwenda kutumia leo, uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Hali itakuwaje? Tutazame kwanza magoli haya 7-0 dhidi ya Ruvu Shooting.
Unaangalia na nafasi na mahala ambapo unatakiwa kujiamini. Mipira kupoteza kwa kiasi cha ajabu ajabu unaweza kuigharimu timu muda wowote, saa yoyote. Mpira ni mchezo wa makosa.
Anaondoka sasa Emmanuel Okwi. Emmanuel Okwi! Emmanuel Okwi anakuwa mchezaji wa kwanza wa Simba msimu wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara kupachika bao ndani ya nyavu. International striker kutoka Uganda kwa mara ya tatu ndani ya Simba anatikisa nyavu za Ruvu Shooting. Emmanuel Arnold Okwi, karibu sana Simba, ni mwekundu tena, maridadi sana defense line
Kama nilivyokuambia Mpenja hapo awali, hii namna ya kucheza hiyo na kutengeneza offside trick kwa upande wa Ruvu Shooting, si kuitazamia kama inaweza ikawapa matokeo kwa namna ambavyo nilisema mara kwa mara, wamekuwa wajanja sana, hasa hususan ushambuliaji wa Simba ni washambuliaji wenye uzoefu mkubwa, na mara zote hiki ndicho alichokuwa nakihitaji Simba. Emmanuel Arnold Okwi anakuja katika klabu ya Simba kwa mara nyingine kuleta furaha ya wana, unaweza kusema ni complete player.
Emmanuel Okwi. Okwi! Back of the net! This is Emmanuel Okwi. Amerejea klabu ya kwanza kwa kupiga anaufanya uwanja wa Uhuru nyekundu nyeupe wawe na raha kali, raha ya maana, 2-0.
Nafikiri katika hali ya kawaida Emmanuel Okwi katika maeneo kama yale ni mtu hatari kama ulivyokuwa unavyomdhani mnyama Simba akiwa katika mawindo. Na kile anachokifanya ndio kitu ambacho kinatakiwa kufanya kwa striker. Mara nyingi, mara zote Ruvu Shooting katika mchezo wa leo wamekuwa na defense mbovu mbovu mbovu, unaweza kudiriki kusema hivyo, kwani wamekuwa wakirundikana katika eneo moja na kukosa umakini. Hiki kinaweza kawapelekea, tunaweza tukashuhudia hat-trick ya kwanza kama Emmanuel Arnold Okwi anaweza kupata nafasi nyingine za kuweza kuscore kama ilivyokuwa kwa mwaka jana kumwona Kevin Sabato Kiduku akifanya hivyo katika viunga vile.
Tena Emmanuel Okwi again! Hat-trick! Hat-trick! Sifahamu kwingine huko, huenda ikawa ni hat-trick ya kwanza. Emmanuel Arnold Okwi, international striker kutoka Uganda. Makali ni yale yale, Emmanuel Okwi ni yule yule, ni mwekundu. Emmanuel Okwi anaunyamazisha uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Oh yes, hii ni drama nzuri sana.
Oh,
Mechi ya kwanza ya Simba, hat-trick.
unaweza kusema salale salale kwa Ruvu Shooting. Maskini ya Mungu we. Emmanuel Okwi anafanya yake katika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam. Imemchukua dakika 35 kwenda 36 na kuhesabu magoli matatu kupata uongozi wa klabu.
Haruna ameenda kutibiwa zaidi. Emmanuel Okwi anamwekea Erasto Nyoni. Gizo ndani. Oh, yes! 4. Hii ni 4 o'clock. Shiza Ramadhani Kichuya anapachika bao la 4 kwa Simba. Hiki kinachotokea haya ni maajabu kabisa. Dakika 42, mashabiki wa Simba wanafurahi, wanapata raha, wanapata murwa. Shiza Ramadhani Kichuya, top scorer msimu uliopita, anarejea tena na kuandika bao.
Angalia kazi nzuri iliyofanywa na Okwi. Ukimwangalia Nyoni kaenda kaipiga vile, Shiza Ramadhan Kichuya akifanya umaliziaji mzuri kabisa. Ulinzi wa upande wa Ruvu Shooting wanaendelea
Erasto Nyoni sasa. Nyoni bado anaangalia, weka vipas. Juma Luzio, yes! Juma Luzio Ndanda baada ya kufanya makosa hivi sasa anapachika gozi ndani ya nyavu. Simba 5. Ukisikia mkono ndani ya mjini ndio hii. 5-0. Roof shooting hoi bilitaban. Oh, hii mbaya sana hii.
kabisa kabisa, lakini ni unaweza kusema kidogo amejirekebisha Juma Ruizio baada ya kukosa nafasi nyingi za wazi, na utaangalia namna ambavyo Erasto Nyoni amekuwa na faida kubwa kwa upande wa Simba eneo la kushoto, Juma Ruizio akifanya good finishing, good finishing. Kazi nzuri ya Erasto Nyoni, Juma Ruizio akifanya umaliziaji mzuri. Unaweza kusema siku njema huonekana asubuhi. Kwa namna yoyote ile unaweza ukatoka nyumbani kwako ukakutana na 10,000 mlangoni, usijue nani aliangusha. Hiyo ni neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Anamwekea vizuri Saidi Ndemla. Ndemla anaimimina ndani kule. Naweza kusema nini?
Itabaki story. Hii ni drama na si tamthilia. Haya ni maisha halisi. Scoreboard 6-0. Emmanuel Arnold Okwi mabao 4. La haula. Ruvu Shooting wana mlima mkubwa mithili ya Kilimanjaro kupanda katika mchezo huu. Maridadi sana ile
Kabisa. Utaweza kuangalia Said Ndemla namna ambavyo alimtafuta Emmanuel Okwi, na hii inakuonyesha ni ukomavu wa hali ya juu aliokuwa nao Emmanuel Arnold Okwi. Amekaa katika eneo sahihi, ameweza kupima kipimo sahihi namna ambavyo ameruka na amefanya good finishing. Huu ni umaridadi mkubwa, na hiki ndicho ambacho Simba walikikosa. Na Method Mwanjali akiwa ndio kiongozi ambaye anamfuata baada ya Mwanjali kupelekwa bench.
inawekwa vizuri sana. Gizo ndani kule. Oh, ndio 7-0. Rekodi imevunjwa, rekodi imevunjwa. Unataka kufahamu ni rekodi gani? Yanga aliwahi kumtandika Ruvu Shooting 7-0 uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Mtani wake wa jadi Simba na itengua rekodi. Huenda Coastal Union inabaki kuwa timu ambayo imefungwa mabao mengi zaidi. Iliwahi kumiminwa goli 8-0 na Young Africans. Ruvu Shooting inafanya Simba wekundu wa Msimbazi wavunje rekodi. Imebaki ni story tu, itaandikwa nyakati zote. Ni mara chache kutokea mambo kama haya katika kabumbu. Oho.
Pasi nzuri sana kutoka kwa Said Ndemla. Erasto Nyoni anatulia. Unaweza kuangalia namna ambavyo anafanya finishing, anapiga pembeni kabisa. Unaonekana kama ni usajili sahihi uliofanywa na Simba.
Juma hili kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba chini ya uongozi wake kikiongozwa na kaimu rais wa Wekundu wa Msimbazi Simba Bwana Salum Abdalla kilipata mwaliko rasmi kwenye balozi ya Uturuki hapa nchini Tanzania kwa ajili ya kupata chakula cha jioni, ambapo pia kilihudhuriwa na Mohamed Dewji, mshindi wa dhabuni ya uwekezaji kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Katika hafla hiyo pia Simba App ilitumia nafasi hiyo kuwazawadia wachezaji ambao walipata tuzo mbalimbali ikiwemo tuzo ya mchezaji bora wa mwezi Disemba ambayo ilienda kwa Aishi Salum Manula, golikipa ambaye tangu kuanzishwa kwa tuzo hizi ni golikipa pekee ambaye ameweza kushinda tuzo ya mchezaji bora. Hali kadhalika pia wachezaji walioibuka na tuzo za mchezaji bora wa mechi tofauti tofauti pia walipata nafasi ya kuzawadiwa na balozi wa Uturuki hapa nchini Tanzania. Tupate kutazama hafla hiyo ilivyokuwa, lakini pia tutapata kutazama tuzo hizo zilizotolewa na balozi kwa wachezaji wetu wa Simba Sports Club.
Walichaguliwa wachezaji bora wa mechi. Kwa hiyo kwanza tutawapa zawadi itakabidhiwa na balozi, alafu baadaye tutampa zawadi mchezaji bora wa mwezi. Kwa hiyo ningemuomba kwanza Saidi Ndemla aje akabidhiwe zawadi za mchezaji bora wa mechi. Amekuwa mchezaji bora katika mechi mbili.
Man of the match, Two games.
Two games.
Two games.
Ni captain wetu John Raphael Bocco. Player of the month December ni goalkeeper wetu Aishi Manula. Ana clean sheet za kutosha na amechaguliwa na fans kwamba ndio mchezaji bora wa mwezi Disemba. Atakabidhiwa tuzo ya shilingi 500,000.
Of Turkey, Your Excellency, Protocol observed, our President of Simba Sports Club, my fellow leaders and players of Simba Sports Club, on behalf and the coach, on behalf of the coach and the players and the leadership, we would like to thank you very much for Invitation. We had a fantastic dinner. We would like to appreciate your hand of friendship to Simba Sports Club. Simba Sports Club is an 81-year-old club. We have got millions and millions of fans. We recently got now a world-class coach.
To have together, and I hope our cooperation will continue in future. And I wish success for Simba. We hope Simba will champion this year also.
Moja kati ya mambo pia ambayo yalisisimua sana hafla ile ni pamoja na ubalozi wa Uturuki kutoa zawadi ya jezi kwa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ambayo ilikabidhiwa rasmi kutoka kwa mke wa balozi wa Uturuki kwenda kwa kaimu rais wa Wekundu wa Msimbazi Simba Bwana Salum Abdalla. Hii ikiwa ni ishara ya kudumisha ushirikiano kati ya kikosi cha Simba Sports Club na Waturuki ambao wamekita ubalozi wao hapa nchini Tanzania. Tutazame tu makabidhiano hayo ya jezi hiyo kwa kaimu rais Salum Abdalla.
Simba he supports Simba. And he wants to give this shirt to the president as a gift to Galatasaray.
Na kaimu rais wa Simba Salum Abdalla akipokea jezi hiyo kutoka kwa balozi wa Uturuki hapa nchini Tanzania. Hii inaonyesha kwamba klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba inatengeneza taswira nzuri sana, si tu kwa Watanzania na mashabiki wake, lakini pia kwa nchi mbalimbali, mpaka balozi ya Uturuki imeamua kualika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kupata chakula cha jioni kwa pamoja. Kila laheri Simba Sports Club. Nikukumbushe tu kabla sijaondoka kuitazama exclusive interview nyingine ya John Raphael Bocco ambayo tayari ipo kwenye Simba app. Kama bado hujaipakua Simba app, ipakue sasa kwa ajili ya kutazama exclusive interview hiyo, lakini pia utaweza pia kutazama hiyo hafla ambayo imefanyika juma iliyomalizika, juma hili katika balozi za Uturuki hapa nchini Tanzania. Mimi ni Khalid Mhina, asante sana kwa wale ambao tulikuwa tunatazamana mwanzo hadi hapa tamati ya kipindi hiki. Shukrani za dhati ziende kwa wale wote ambao wanaandaa kipindi hiki na kuhakikisha kwamba kinakufikia wewe hapo ulipo. Tukutane dakika chache kutoka sasa hivi katika dimba la Uhuru jijini Dar es Salaam kushuhudia mtanange ama mpitano kati ya Simba Sports Club na Ruvu Shooting muda mchache kuanzia sasa hivi.
Pia ndiyo mke wetu ila anajichubua.
Kwa heri.
We shangilia we Mavugo we Simba Sports. Shangilia we Kichuya we Simba Sports. Naipenda Simba mshabiki wa damu mie. Naipenda Simba toto Msimbazi mie. Naipenda Simba mshabiki wa damu mie. Naipenda Simba toto Msimbazi mie. Taifa kubwa.